Sasa tunaarifiwa wameanza kutiririka kuingia katika majengo ya bunge. Tukisubiri kusikia kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu, ni kwamba tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC inadaiwa kutumia ama kutumiwa na serikali ili kunyamazisha wanaharakati ambao wanaokemea ufisadi pamoja na maafisa wa serikali wanaoonekana kuzembea kazini.
Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani.
Kuna vitu zimezunguka zikionyeshana kuwa President Francis Onyango Awino ameshikwa na EACC. I want to get you back and I want to tell the government, intimidation hakuna mahali itaenda. Bunge la Mwananchi is the only body yenye imebaki yenye inafightia rights za common mwananchi.
Sisi tumekuja hapa kwa sababu kumekuwa na malalamishi na kumekuwa na malalamishi kwa non-government organization, kwa civil society na kwa wale wote vijana ambao walikuwa wanasimamia vuguvugu ambazo zilikuwa zinajiita Gen Z. Kulikuwa na malalamishi kwa sababu ya abductions ambazo zinafanyika, na sasa imeonekana hao watu wamechange tax. Sasa wanachukua mtu anakuambia, wanakulure into something, alafu anakuwekelea kesi ya nini? Ya corruption. Sababu ndio wanataka kufunga loopholes zote, ndio vijana ama zile organization zote ambazo zinataka kufaulu kwa hii kitu ambayo inaendelea hii Kenya, ati ndio tukome kufanya hiyo kitu.
When they failed to abduct Frank Awino, who is the president of Bunge la Mwananchi, they resorted to applying other measures, on unorthodox measures, in order to silence him and to silence Bunge la Mwananchi. And what they resorted to was to malign him by posting on social media and through mainstream media that Frank was arrested for extortion. Today, I've asked EACC a question, and they have not answered me. They have answered me in a very funny way. I asked them, if this Frank Awino was arrested for extortion, who is this Director General of a state corporation that cannot be mentioned, who he was trying to extort? Which is this state corporation that cannot be mentioned in the EACC statement?
EACC, if you are fighting corruption, can you start with where corruption stands and ends, with the president himself, if you are fighting corruption? So what we want to say, and we want to be very clear, the charges that have been put against our brother and our president and the people's president, they are fabricated and we don't know what they are up to.
Tukiendelea na taarifa zaidi, wahudumu wa afya wa nyanjani watakuwa na mchango mkubwa kwenye shughuli ya usajili wa watu kwenye bima ya afya ya jamii ya SHA, hasa wakati huu ambapo inabainika kwamba shughuli hiyo ya usajili inakwenda kwa mwendo.